Huyo wewe kalima. Wakae kule wewe.
Anwe. Usitaki nafasi mtoto anaona. Oh, anwe. Kesho naipeleka vibaya maana kuona. Mwachie.
Huyo bana inafaa.
Chala leo. Hemlete. Washachoka? Hii haipati lazima. Kaze kule wewe kule. Wewe pita huku.
Wewe subiri, wewe subiri.
Tatu sina uzuri. Hapa na hapa pana kule.
Sasa tuwalete wewe wakote haya machupa. Watie kwenye gari moja pale. Wachague wachague. Ah, njooni huko. Njooni huko wengine.
Wewe njoni huko wengine huko.
Kuna siku mapicha mbele. Sijaona. Hawa mwenzako una.
Wewe. Mnaambia muje huko nyuma.
Mkono mmoja tu, mwingine ulikuwa ni hayo yake kwanza. Hayo yake mwisho hayo.
Lakini zibudo kizibia kidogo kidogo ndo nini? Ndo zinatoka haraka mimi naona.
Hebu na ambaye mmoja chukua ni huko ongozi, chukue kule. Hizo hapo chupa chupa zile ziokote mtie humo ndani ya
Alafu tunakwenda kule. Haya. Majani yake.
Kwa mkono wa kulia
Haya.
Majani wacha, karatasi nani
Yale pale mengine yale. Haya yale. Mkono mmoja huo, mkono mmoja ukoteni, mkono mmoja tu. Hayo majani nini matupa.
mkono wenyewe glavu.
Haya, yale kule mbele yale.
Alifanya wanirushia.
Maliza chakati.
Huyu akamata madude.
Naona thawabu tele mnayapata.
Majani usichukue, wacha majani, majani yatapigwa reki.
Kuletea wagonjwa. Haya. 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 Haya, tukimaliza huko tunakwenda kule, kokota kule. Eh? Mnaitwa? Mnaitwa nyote? Mbona mnanichukulia watu wangu?
Ha?
Ala, sasa naenda kupewa. Ehe.
Nafai. Kuna glavu. Mikono miwili sasa.
Unaona mambo hayo? Haya, mnavaa na mkono wa pili sasa.
Nitakupa.
Ala. Haya, sawa. Nikuonyeshe mikono wako au hapo hapo tu kwanza?
Kwa yapeleke
Haya. Haya.
kule naona kama chupa chupa nimeyaona.
Sasa ingelikaa mbele anachukua tunakwenda. Kule tunakwenda kwenye gari.
Choka nini?
Sikuzoea kuendesha gari, sikuzoea.
Hujazoea ile.
Najua.
Kwa pera napita ate makali. Kiko ate makali.
Haya.
Kiko
Pinda kushoto.
Haya.
Kiko wapi cha makali?
Moja kwa moja. Kushoto kile. Kushoto, kushoto huko kile.
Oh, cha makali kiko wapi? Ona kiko.
Haya, nishaliona.
Haya, chapa una nenda tu moja kwa moja kwenye machupa hapo mwaga. Mwaga tu hapo. Mkono kwa mkono. Basi. Nisaidie sasa. Hebu tena nitakusaidia. Mwisho nachukua maelezo. Nachukua maelezo kwako, utachukua maelezo kwangu. Shukuru kwa na wengine vituo vingine waje. Okay. Mimi ndio wa mwanzo. Wewe itakuwa historia hii.
Na kwa endelevu.
Endelevu hii. Haya.
Sasa nyie mliokuwa hamna glavu, msiokote chochote kwa mikono yenu. Fanyeni tukwenda dugana hivi, lakini chini usiokote. Sawa?
Kama mimi nitafuta kwa hii.
Nyasi.
Mlan tulia ni hapo tena moja. Weka uwe. Tojo.
Soja ni sehemu unapokwenda wewe ndio nakuja.
Mahiri. Iko wapi nini?
Ana yale ule. Tupashaitoa.
Mwili wako kwa kwanza.
Nani?
Mmoja naende.
Hajafika.
Cholo, jamaliza tu hapo. Eh? Maliza basi tusonge mbele.
Alinipa hilo. Lapata. Balaa.
Jamani.
Kwa mchezo.
Umechukua maji ya kunywa?
Pengine mili yetu inahitaji maji. Unajua Mwarabu? Inahitaji maji.
Sasa Mwarabu mkimbiani mimi.
Raima nipe hilo. Nipe hilo.
Ambalisha maslesha.
Hey, kau.
Na kikaji mta.
Kau.
Na kila ukikaa ujivuta mbali.
Safi.
Maslesha si mchezaji.
Hayo mengine hana haja kusolewa hayo.
Hana haja. Ya juu juu tu.
Yule ana jambo yule anakimbia. Wewe njoo hapa.
Mwarabu, inatokea siku au sio? Unaota. Unafanya kama hivyo unapeka. Bokea shamba. Wewe umefanikiwa kweli. Alafu unaamka mkono kunyanyua huwezi. Kwa mchezo lazima ulie. Mbona unafanya bila amri yako?
Yapata kwa wingi. Kwa wingi nenda nalegea. Mkono kushoto.
Au kuja.
Nimekuwa naona ile ndo kazi mkono. Unatoka kwa kuangalia kupiga maji lakini ndo hamna budi.
Twendeni.
Hamna maji hapa.
Ngoja ukatafute fagio bana. Ubaki sawa hapa bana.
Baki kiume, hebu bado kike.
Salama yule. Sasa nitaka zinda wapi? Nizame mwili wake hauwezi.
Ngoja tungoje kiambia sasa tukushanye kushanye hapa. Malizie.
Amwitani mwenyewe yuko huko. Mwenyewe kana
Ingekuwa hana angefagia.
Anaambia vipi?
Tatumia. Ngoja nikatupe haya.
Ndio mmoja huko.
Mie.
Moja kutoka mmoja haraka haraka anampa mwingine, sawa?
Leta elimu yako.
Ukitaka sasa vitu zinakuwa. Kutia majani.
Leso sisi
Ndio ile ile refu. Haya, mmoja aje ashike ili.
Wanafunzi wako hawataki elimu?
No?
Ya elimu ya afya akili.
Zungumza naye huyo hapo kiongozi.
Na huu mgongo ni kama haya kama Na huu mgongo ni kama haya kama.
No? Zungumza naye huyo hapo kiongozi.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ndugu Waislamu mnaotutazama, hii ni jumuiya ya kuhifadhisha Qur'an wilaya za Magharibi Zanzibar, ambao ndani ya siku ya leo imechukua vyuo vichache tu kwa ajili ya kufanya usafi katika hospitali hii ya Kidongo Chekundu. Baadhi ya jumuiya tayari zimeshafunga kwa mapumziko ndani ya mwezi huu wa 12, lakini jumuiya nyingine na madrasa nyingine ziko wazi. Kwa hiyo leo zimeshiriki katika usafi huu. Lakini usafi huu hautakuwa leo ndio ya mwanzo tu ikawa ndio ya mwisho, hapana, bali kwa utaratibu ambao umeshaandaliwa na jumuiya, kila baada ya muda itakuja kwa ajili ya kufanya usafi hapa, kwa sababu ili kuweza kuwalea wanafunzi ama watoto kuweza kuwajenga imani, kwa sababu kesho atakapopata kazi wajue majukumu yao ni yapi. Lakini sio kwamba anaacha kazi anakuja anapapatua kutaka kazi, akifika kwenye kazi akakakitako akafanya masuala ambayo hayana tija kwa ajili ya jamii. Kwa hiyo jumuiya ina malengo mengi ambayo imejiandikia, imejipangilia. Kwa hiyo tusikilize baadhi ya viongozi ambao wameshiriki hapa katika zoezi hili, na vijana kama ambavyo tunawaona wanafunzi wapo hao wanaendelea na harakati za usafi. Alhamdulillah, mashallah, Allah awalipe kila la kheri. Na baadaye tutarudi kwa mgeni wetu ambaye mwenyeji wetu ambaye ametukaribisha hapa, ili na yeye aweze kutupa mawili matatu, isiwe kwamba ni wakosefu wa fadhila juu ya hili. Kwa hiyo kwanza tuelekee kwa kiongozi wetu wa kwanza kuweza kumuuliza maswali mawili matatu, alafu tuweze kupata mustakabali mzima wa siku ya leo. Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Vipi hali?
Salama, alhamdulillah. Habari za majukumu?
Alhamdulillah.
Nahisi kwamba leo mpo hapa katika harakati hizi za kutembelea hospitali na kufanya usafi, lakini sijajua wewe ni nani katika jumuiya.
Haya, hii hapa, hawa ni wanafunzi na sisi ni viongozi, tumejumuika leo kuja kufanya usafi hapa. Hii ni jumuiya ya kuhifadhisha Qur'ani wilaya za Magharibi Unguja na Pemba.
Naam. Sasa sijajua wewe kwa jina ni nani, na ili watazamaji waweze kuelewa, na una wadhifa gani katika jumuiya.
Mimi ni jina langu naitwa Mariam Saidi Hamisi, na katika ni jumuiya mimi ni mlezi wa jumuiya.
Mashallah, mashallah. Tunaangalia kwamba ndani ya siku ya leo tuna mlezi katika jukumu hili, kaacha kazi zake kwa ajili ya kushiriki na yeye katika jukumu hili. Na mlezi katika masuala yenu ya jumuiya, sijui hili jambo litaishia kwenye hospitali hii tu ama labda kuna taratibu nyingine ambazo mmeziandaa kwa sehemu nyingine.
Hii ni jumuiya na jumuiya ya kuhifadhisha Qur'ani, lakini hiyo Qur'ani inatakiwa ifanyiwe kazi katika jamii. Na hii ni jumla ya jamii yetu, ni wagonjwa wetu, ni hospitali zetu. Na suala la ugonjwa wa akili kila mtu anaweza akapata. Kila mtu anasema ana nafasi sawa sawa ya kupata magonjwa ya akili. Mwenyezi Mungu atuhifadhi, atuhifadhi na maradhi haya na maradhi mengine yoyote. Lakini ni kwamba tunahitaji kwenda kila baadhi ya sehemu za jamii mbalimbali. Tumeanzia hapa, lakini tutakwenda na sehemu nyingine. Tuna azma pia ya kusha kwenda kupanga kwenda kwa wazee, pia kuwafanyia usafi na sehemu mbalimbali kwa wakati mbalimbali kadri hali itakavyoruhusu. Inshallah.
Inshallah Allah azidi kuleta upesi. Sijajua katika malengo ya jumuiya mmejipangaje, kwa sababu tunaiangalia hali ya kimaisha ni ngumu, na sijui nani ambaye anawapa msukumo kwa ajili ya kufika katika sehemu hizo, sababu lazima kuna mambo yanahitajika ili kupata msukumo.
Naam, hiyo ni kweli, maana ukizingatia hasa kutokana na hilo jina kwamba ni jumuiya ya kuhifadhisha Qur'an. Na katika kuhifadhisha Qur'ani kuna ushindani. Na katika kushindani wanaoshiriki hawa ni watoto, hata ni wangekuwa watu wazima. Kukiwa na ushindani ina maana kunategemewa labda kitu fulani chochote mtu aweze kupata wakati anaposhinda. Na jumuiya hii ina vyuo mbalimbali vinavyoshirikishwa katika haya mashindano, vingine viko Pemba, vingine viko Dar es Salaam. Na tukijaliwa roho zikifika, hatuna muda mrefu tutaingia katika hayo mashindano. Lakini nasikitika kusema pia kwamba bado hatuna mtu wa kutushika, yani hatuna ufadhili, hatuna ule mtu wa kutushika hasa. Kwa hivyo mashindano yetu na kile chochote cha kuwapa wale cha kuwatunukia wale wanafunzi ni mpaka tufanye michango, tusambaze barua, tuende michango hapa na hapa. Saa nyingine viongozi tujikamue wenyewe, Kwa hivyo hilo ndio tatizo letu. Pamoja na hii atakayeiona yote, basi tunamkaribisha makao makuu yetu yapo Nyarugusu, pale pana ofisi yetu kabisa, na anaweza kupata yani maelezo zaidi, labda na kama michango au na chochote Allah atakachomruzuku mtu atakachomjalia kukitoa, tunakaribisha sana.
Inshallah, jazakallah. Mimi nitasema shukrani sana kwa kupata mawili matatu kutoka kwako.
Asante sana, shukrani.
Naam, tutarudi kwa kiongozi mwingine ili kuweza kusikiliza naye zaidi ambayo atakuwa nayo, lakini kwanza ajitambulishe jina lake halafu tuendelee na mawili matatu.
Asalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sijui kwa jina unaitwa nani na ni kiongozi wa zifa wako ni upi?
Jina langu Mariam Juma Hamadi, ni mshika fedha katika jumuiya ya kuhifadhisha Qur'an.
Mashallah, mashallah, kumbe fedha hapa ipo. Nahisi kwamba hapa mlezi alituambia kwamba hakuna mfadhili ambaye anasaidia katika hili jukumu, na ilikuwa ni jambo ambalo la khairati. Wengi wanatarajia kupata faida hapa hapa duniani, lakini sijui nyinyi mmejikita vipi, kwa sababu wengi wanataka kwamba pengine wapate pesa hapa hapa faster faster, malengo yao yamefikia, lakini sijui nyinyi mmejikita vipi katika hili swala.
Sie kujikita kwetu tunapita tunaomba tu yoyote yule ambaye hali inamruhusu, amba yoyote yule ambaye kwa imani yake iko sawa aweze kuisaidia jumuiya yetu kutokana na hali tuliokuwa nayo.
Mashallah, nahisi kwamba umevutika na zoezi la leo.
Ndiyo, nimevutika na zoezi la leo na hatutokoma hapa tu, tutarudi tena inshallah, tutapanga muda, tutarudi tena inshallah, na hatutoishia hapa, tutatembelea sehemu tofauti inshallah. Mwenyezi Mungu atuwezeshe.
Inshallah, mimi niseme asante sana. Wacha tukutane na vijana wanafunzi wawili watatu kuweza kusikiliza watakuwa na yapi katika haya. Lakini kabla hayo turudi kwa mwenyeji wetu ambaye katukaribisha hapa ili kuweza kupeleka neno la shukrani na kuweza kumpa na yeye kutupata support yake, ili mara ya pili turudi tena na mara ya tatu turudi tena, alimradi kwamba hili jambo iwe ni endelevu kwa kila siku, kwa sababu Waislamu wanasema ama dini yetu inaturuhusu na kutuambia kwamba alislamu nadhifu, Uislamu ni usafi, na hili ni jambo ambalo tumeamrishwa. Hata unapohitaji kuswali, inawezekana kwamba Mtume alituambia kama laiti kama ingekuwa hahofi basi angetuamuru kila wakati wa swala basi kupiga mswaki kisha kukoga na kufanya mambo mengine ili kwa ajili ya kujinazifisha kuingia katika swala. Lakini tuangalie, haya ni mazingira ya hospitali. Lakini wengi wanakuwa wanayabeza, anachukulia kama ni jambo ambalo halina tija. Wanaangalia pori ni kubwa na mazingira kama tunavyoyafahamu yanahitaji kuweza kuwekwa salama na usafi kila wakati, japo kwamba harakati zetu za kijamii tunavyozifahamu, kila mmoja anakimbilia pembe, tunasahau kutoa sadaka zetu, na hili na jambo la kutoa sadaka pia vile vile. Kwa hiyo turudi kwa mwenyeji wetu hapa inshallah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alayhi salaam wa rahmatullahi ta'ala barakatuh.
Na kama ni mwenyeji wetu hapa tu kuulize tu kwa jina, sijui nani na sijui mwenzetu na wazifa gani hapa, kwa sababu tumepata bashasha iliyoje kukutana na wewe hapa na kutupa alhamdulillah maelekezo mazuri na mashirikiano mazuri kwa hapa ofisini pote. Baada ya mkurugenzi tulikuanzia Mnazi Mmoja, wewe ni mtu wa pili. Tunashukuru sana kuacha kazi zako na ukaja ukajumuika na wewe. Kwa hiyo sijui wewe mwenzetu unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Ustaz Sawasawa.
No.
Hapa ni mkuu wa mazingira ya hospitali ya Mental. Kwa hivyo kwanza nawashukuru maustadhi maukhti wa hii madrasa ya kuhifadhisha Qur'an ya Tomondo. Kwa hivyo pia nawashukuru na hawa watoto, Mwenyezi Mungu awajalie wawe na imani mpaka ukubwani, waipende nchi yao na wapendane. Pia nashukuru kwa huu msaada waliofanya, iwe hili ni fundisho au liwe ni endelezo kwa vyuo vingine, kwa sababu hichi ndio chuo cha mwanzo katika mimi kuona kufanya kazi una mwaka 27 kwa vyuo. Maidara yanakuja, manini yanakuja, lakini kwa chuo hichi ndio cha mwanzo. Kwa hivyo kwanza huu ni mfano, hawa watoto ni wadogo, Mwenyezi Mungu awajalie kawatie imani iliyokuwa kubwa pamoja na walimu wao. Kwa hivyo vyuo vingine wawe ni na wao wawe ni endelevu, waje hapa washirikiane na sisi, kwa sababu hii hali ya kuweka usafi ni hali ya Uislamu iliyohusia Mtume Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo usafi kila wakati, kila pahali tuwe safi, tunapolala, tunapokaa, na mambo yote yanaanzia mitaani, uchafu wote unamalizikia hospitali.
Kwa hivyo kuja hapa kuwasafishia hawa wenzetu ni jambo kubwa sana, tunapata sadaka kwa Mwenyezi Mungu, tunapata thawabu. Kwa hivyo hili ni jambo zuri sana, mimi nimefurahi sana sana sana. Kwa hivyo vyuo vingine, madrasa makubwa makubwa wapo, wanaiona hii hali, waje na wao. Hilo ndio ombi langu sana.
Inshallah, sio baya, ni nzuri sana na tumefurahi sana kupata kupaa kuwapelekea ujumbe jamii, kwa sababu leo isiwe ni sisi tu, kesho na wenzetu pia waweze kushiriki katika hili. Hata kama baadhi ya mataasisi yanakuja alafu yanaondoka, lakini sisi tutashirikiana na nyinyi bega kwa bega mpaka tuhakikishe kwamba tunafikiria katika lengo ambalo tumejipangilia. Kama kuna jingine la zaidi la kuongezea ama swali, basi unaweza kuuliza na sisi tukakupa maelekezo.
Kwa hivyo mimi kubwa sana tu naomba haya madrasa wasaidiwe hawa watoto, ushanifahamu, wasaidiwe kifedha, watu na uwezo wao wasaidiwe ni kimasomo. Kuna masomo nafasi tele za kwenda nje, kwa sababu hili ndio taifa la kesho, na dini yetu, na dini ndio elimu itakupeleka kila pahali. Akhera kwanza utaulizwa vipi dini yako? Kwa hivyo dini ni jambo la muhimu. Elimu zote mbili tusome, lakini dini ndio inaleta imani kubwa sana, tunakuwa na imani. Kwa hivyo mimi naomba watu sana sana wana uwezo wasaidie na madrasa haya. Madrasa tunadharau, hata vivazi vyao watoto wa chuoni tunaona vivazi vyao vizalili, lakini watoto wetu maskuli wanavishwa vizuri, wanapewa pesa, lakini madrasa wanakuwa watoto wanadharaulika. Kwa hivyo elimu ndio itakwenda kutusaidia huko tunakokwenda. Elimu nyingine itatusaidia duniani, lakini hii ndio maisha marefu tunakokwenda huko akhera. Kwa hivyo nasaha zangu hivyo, na pia natoa kwa niaba ya hospitali, uongozi mzima wa hospitali ya Metal, kwa niaba yao wanatoa shukrani kubwa sana sana sana. Hatuna pa kukulipeni na hawa watoto hawa hatuna pa kuwalipa, isipokuwa Mwenyezi Mungu awajalie, awape elimu, awape maarifa, wakuwe katika njia za Kiislamu, wawe na imani, waipende nchi yao na wapendane. Hizo ndio nasaha zetu.
Jazakallah, shukran sana. Mimi nitasema asante, ila kuna jambo ambalo limenigusa sana, jambo ambalo la kuzingatia kwa sisi Waislamu. Tunakuta kwamba kuna viongozi, lakini viongozi wengi wanakuwa kiasi fulani hawana maadili. Tunaweza kusema kwamba viongozi wanaweza kaenda katembelea, wanapojua kwamba kuna viongozi wakuu wanakuja, ndio pale wanajipa kushtuka shtuka, lakini kama hakuna viongozi wanakuwa wanajiachia. Kiasi fulani ni ukosefu wa ile tunasema ni hamasa ya malezi. Hata kama unamkuta kalelewa vipi, lakini kidini anatakiwa asukwe. Unaweza kumkuta dokta anaalisa mgonjwa ama anauguza mgonjwa, lakini hatima yake anashughulika na shughuli zake, hata hana habari. Lakini tukiangalia viongozi kama hawa watoto ambao waleo tunaowalea, tukawalea katika mazingira ya kidini, basi inshallah tutafikiria pale tunapotaka. Unamwajiri mtu hali ya kuwa unajua kwamba huyu nimemlea katika mazingira ya kidini, leo anaweza kamwalisa hata ambaye sio mama yake ama mzazi wake katika mazingira yanayostahiki. Tukiangalia kuna wengine, wazazi wengine wametelekezwa, hawana watoto, wale wanastahiki kuwekwa kama waliokuwa wana watoto. Sasa tukiangalia kuna baadhi ya viongozi wanaweza wakakebehi wakafanya shughuli zao hata hana habari na wagonjwa, lakini leo tukiwalea hawa tukawakuza katika mazingira yanayostahiki ya kidini, basi naamini tutapata viongozi wazuri wa baadaye. Hata tunasema kuna rushwa Zanzibar, rushwa rushwa rushwa, lakini tukiangalia tumewalea wenyewe ama wamelelewa na wazazi katika mazingira ambayo sio. Kwa hiyo rushwa kwao ni kama jambo la kawaida. Tutasema kuna mambo ya ubakaji, yote yanatokana na nini? Kuto kupata misingi katika nini? Katika dini. Japo kwamba Allah amepanga kwamba kuna kupotea na kuna kuongoka, tunasema kuna kuteleza wanadamu, lakini ni mambo ambayo tunaangalia kwamba katika jamii ipo haja ya kulewa katika mazingira ya kidini zaidi kuliko ni kijamii. Leo tunakuta wanafunzi kama hawa wanapangiwa kwenda tuition, mtoto mdogo anapangiwa kwenda tuition Jumamosi, wala si Jumapili, wala sio siku za kazi. Kiserikali anakuambia kwamba sisi muda wetu ni siku ya Ijumaa. Tunaanza Jumatatu hadi tunamalizia Ijumaa. Jumamosi na Jumapili ni siku ya mapumziko ambao tuna target walimu tutakuwa na tija ya kufanya hili jukumu la kuweza kuwalea zaidi. Lakini unakuta mpaka Jumamosi na Jumapili nyakati za chuoni mtoto ndo anapelekwa kwenda tuition. Sasa hili ni jambo, ni baada ya muda watoto wanakata, tunapata watoto wavuta bangi, tunapata walevi. Juzi juzi tulikuwa na kongamano pale Nyarugusu la masuala ya chinja chinja au tunasema masuala ya mapanga, na alhamdulillah twashukuru kwa maeneo ya Kinuni tumepata tija alhamdulillah. Baada ya kumaliza kongamano lile mapanga twashukuru alhamdulillah yamekata na imekuwa ni kimya sana. Kwa hiyo na hili jambo tunaomba viongozi walitazame kwa kina kwa ajili ya kuangalia wanafunzi wa madrasa, sio mashuleni tu. Kwa hiyo mimi nimalizie hapo, ila nitarudi kwa viongozi wengine ama vijana wetu, wanafunzi wetu kupata mawili matatu. Kwa hiyo wanafunzi, hemu naomba sogeni kidogo tupate mawili matatu kutoka kwenu.
Nahisi kwamba mlishiriki katika zoezi hili la usafi hapa. Sijui mmejipanga mapira tu.
Hamna. Tumejipanga kusafisha maeneo kama haya. Wanafunzi tumejitolea. Kujitolea, tumejitolea sana kusafisha eneo kama haya. Sio wanafunzi wa chuoni wa madrasa, na tunaelekeza mapendekezo yetu kama tuonekane na sie kama inavyokuwa hivi.
Asante, nahisi kwamba tumemsikia kwamba wamejitolea kwa nafsi zao, kwa moyo wao mkunjufu kwa ajili ya jambo hili. Inshallah Allah atakulipeni.
Inshallah.
Naam, kuna zaidi la kuongezea?
Naam, kwa sasa hamna.
La kuongezea.
Naam.
Inshallah Allah akulipeni kila la kheri.
Weshamwambia mapema hapa kani nini nkankwenda jeka kuna kani kushoka ntuko no musa niko pumbavu aje hapa.
Nitakupa nini sasa?
Nilimwambia dereva asiondoke. Ustaz ushamwambia
Nitampigia.